Mpinzani jana aliingia kiutofauti, aliangalia namna ambavyo Stars walicheza mechi yao dhidi ya Burkina Faso, namna ambavyo walidominate game kuanzia maeneo ya pembeni lakini mpaka eneo la katikati na safu ya ushambuliaji kulikuwa na mabadilishano makubwa ya maeneo. Kuna muda unaona Mzize anatokea katikati, anatokea pembeni upande wa kulia, kuna muda anatokea pembeni upande wa kushoto. Sopu hivyo hivyo pia anabadilika, Idinado pia naye alikuwa anabadilika. Kwa hiyo wapinzani walichokifanya jana ni kuhakikisha kwamba walinzi wao wale wanne kuanzia fullback wa kulia, wa kushoto na wale wawili wa kati hawaondoki katika lile eneo, hawatupi space za washambuliaji wetu kukimbia. Ilikuwa ni ngumu sana washambuliaji kupeana pasi katika lile eneo kwa sababu hakuna space ambazo wapinzani walikuwa wanaziacha. Ukija kwenye eneo la kiungo pia ule mstari wa watu wanne kama hawana mpira unaona kabisa namna ambavyo mawinga wao wanaingia pia katikati kuongeza idadi ya namba kuhakikisha tu kwamba wanadhibiti mipango yetu, jambo ambalo lilifanya tushindwe kupiga pasi fupi fupi.
Ndio.
Stars wakaanza kupiga pasi ndefu. Kama utakumbuka Dickson Job kuna muda alikuwa anajaribu kupiga mipira mirefu, Mohamed Hussein pia wanajaribu kupiga mipira mirefu kwa sababu katikati zile space walikuwa wanazibana, na mechi ilikuwa ngumu kweli kweli kwetu sisi kwa dakika nyingi, namna ambavyo mkakati wa wapinzani ulikuwepo, na pale ambapo wao sisi tunaanzisha mipira kutokea nyuma, unawaona wanavyo jaribu kutupresi. Wanaanza watu wawili, lakini tukianza kupeana pasi wanaongezeka, wanakuwa mpaka watu wanne, kitu ambacho kilikuwa kinatupa tabu pia. Kwa hiyo ni game ambayo wapinzani walikuja na mkakati mzuri wa kutuzuia, na hata zile back pass unaona jinsi ambavyo zilikuwa ni hatarishi kwetu.
Ya.
Lakini angalia katika eneo la kiungo walisababisha Yusuf Kagoma ndani ya dakika ya pili tu alikuwa akashapata kadi ya njano, na ndani ya mechi mpaka dakika 45 alikuwa akashacheza rafu tatu, kiasi kwamba ilikuwa ni hatari mpaka mwalimu akaamua kumtoa nje.
Mpaka akatolewa nje.
Anaingia Ahmed Pipino, bado eneo la kiungo linaonekana halijatulia, akapata kiwiko, anakuja anatoka nje, anakuja anaingia Shehani.
Akala kiwiko na yeye.
Shehani sio kiungo mzuri kwenye kukaba, inamfanya Faisal arudi, Faisal yule wa mwaka 2018 19 mpaka 2021 acheze chini.
Ya. Acheze chini sasa.
Alivyocheza chini, at least sasa unaona utulivu katika eneo la kiungo. Baada ya kuwa na utulivu pale, bado tunaendelea kupiga mipira mirefu. Angalia goli ambayo tunalipata, ulikuwa ni mpira mrefu wa Shehani kwenda kumtafuta Mzize. Mzize anakuja anampa Idinado, Idinado naye anapiga tena mpira mrefu kwenda kwa Shomari.
Nado akaiweka.
Kwa hiyo kiukweli ilihitajika sasa nguvu ya ziada, wachezaji wa switch position kiufundi. Shomari namna ambavyo anacheza akiwa Simba, timu ambapo inashambulia, namna ambavyo anakuwa hatari, anakuja kutupatia bao zuri. Kwa hiyo hata benchi la ufundi unaona wali sasa nao waliamua kunata na biti, namna ambavyo mpinzani ameamua kuwa bora kwenye kujilinda, basi na sisi inatakiwa tuwe bora kwenye kushambulia na kutengeneza nafasi. Kwa hiyo ilikuwa ni game ambayo yani kiufundi mwalimu Hemedi Morocco amefanikiwa zaidi kwa namna ambavyo alikuwa bora kubadilika kulingana na aina ya mpinzani ambavyo amekuja, lakini Mauritania walijitahidi kuleta ushindani na walikuwa bora sana kuidhibiti Stars.
E bwana, twende kwenye Bongo TZFM pale kuanzia Instagram, Facebook mpaka YouTube. Jana Chesano kwa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, Hemedi Morocco ni kwa kiasi gani anastahili kuendelea kupata pongezi yake au maua yake kwa namna ambavyo aliucheza mchezo wa jana?
Pongezi anastahili, lakini
Mtu akishaka lakini ya kwanza kaifuta, tuendelee.
Nasho nikajaribu kwa mzalendo, chambuzi wa kizalendo,
Nation ikafanya uzalendo pamoja na uchambuzi ndani yake.
mchambuzi wa kizalendo.
Wewe usio wa kizalendo wenye ukweli mtupu unasemaje?
Hatujacheza vizuri jana. Muhimu ilikuwa kupata alama 3. Hiyo ndio ilikuwa target yetu na tumefanikiwa kama Watanzania. Lakini performance wise hatukuwa na performance nzuri kabisa, na hilo ni jambo ambalo sio mimi nasema tu, hata watu wameuona. Mpira unajua uzuri wake unachezwa hadharani.
Kope kila mtu anaona.
Watu wote tunaona.
Kwa hiyo uhalisia ni kwamba tumetimiza lengo letu namba moja la kupata pointi 3 muhimu, lakini performance kwa maana kwamba tumecheza vizuri, hapana. Jana hatukuwa kwenye wakati mzuri, na ni jambo la kawaida, sio kila siku ukiingia kazini na kwa siku nzuri. Jana ni miongoni mwa siku mbaya kazini kwa wachezaji wa Taifa Stars, lakini hii ni kwa sababu pia inaonekana pengine hatukuwasoma Mauritania vya kutosha, tukawajua wanachezaje. Jana mimi niliulizwa hapa nikasema hawa Mauritania watapaki sana basi. Kabla ya mechi niliulizwa nikasema hawa Mauritania watapaki sana basi kwa sababu wao mechi ya kwanza wametoa draw, sisi mechi ya kwanza tumeshinda. Walikuwa wanajua kwao sare itakuwa ni bora zaidi kuliko kupoteza. Kwa hiyo definitely kwenye mkakati wa kucheza na sisi jana nilitarajia kuona hivyo, wale wakija wanazuia zaidi. Walikuwa wanazuia kwenye high line. Ukiangalia wenzetu waliamua kukaba kwenye mid block, walikuwa wanakabia kwenye eneo la kiungo, walikuwa wanakabia katikati ya uwanja, alafu waliufanya uwanja uwe mdogo kwa sababu walifinya sehemu ambazo tungeweza sisi kuzitumia kutengeneza nafasi, kwa maana ya kupitia pembeni ama kwa kupiga pasi zetu fupi fupi. Na mimi niliamini baada ya kuona imekuwa ngumu kuwafungua wale ukuta wao kwa kutumia pasi fupi fupi, niliamini tutabadilika, tutakuwa bunifu sasa, tupige mipira mirefu idondoke nyuma ya ukuta wa timu ya Mauritania, kwa sababu tuna Mzize, maana yake ndio tulikuwa tumemweka mbele.
Angekuwa ndio silaha
Kwa hiyo yule Mzize kwa kuwa ana kasi, ana nguvu, tungekuwa tunampigia mipira mirefu alafu anafukuzana nao. Lakini Mudathir, Iddi Nado, Sopu, hawa wote pamoja na Faisal wangekuwa wanafanya follow up. Yaani wao wangekuwa wanaenda nyuma ya matukio ya Mzize. Ukishapigwa ndege wao wanaenda wanafanya follow up, wanaenda kumpa backup.
kama wachezaji wa kumsupport.
Yes. Kwa sababu kama mmempigia mpira pembeni nyuma ya ukuta wa mabeki, mtamhitaji Mzize au receive ule mpira au akae nao au tunze aje awape tena viungo waweze kutengeneza nafasi. Sasa sisi jana kipindi cha kwanza tumecheza hovyo. Kipindi cha pili mimi niliamini tutarudi tukiwa na ubunifu wa kuwafungua Mauritania, lakini bado tukawa tunacheza vile vile. Jambo ambalo Mauritania wala haikuhitaji wao kubadili approach. Walirudi na mpango wao ule ule waliomaliza nao kipindi cha kwanza ndo wakaanza nao kipindi cha pili. Lakini angalia goli tulilokuja kupata. Tumekuja kupata goli kwa sababu ya pasi moja tu iliyopigwa na Iddi Nado nyuma ya ukuta wa Mauritania.
Na Nado.
Kwa hiyo timu yoyote ambayo inacheza kwenye high line, mabeki wake wanasogea juu zaidi kukabia kwa juu, ni timu ambayo hasara ya huo mfumo kuutumia kukaba unaacha umbali mkubwa kati ya mabeki walipo na golikipa wao walipo. Na ndio maana hata jana pasi inapigwa na Iddi Nado, unajiuliza Shomari kapokea mpira nyuma ya beki wa Mauritania, lakini kipa yuko golini hajatoka, kwa sababu ka distance kalikokuwa kati yake na mabeki ni kakubwa. Nyinyi mkiweza kukautilize kale, mzee mmefanikiwa. Kwa hiyo sisi ukiangalia tulikuwa tuna matukio ambayo mimi nikihesabu labda mawili tu. Kipindi cha kwanza Jobu alipiga pasi moja ndefu wakajigonga gonga wale Mauritania, lakini hatukuitumia vizuri. Sopo alipiga bahati mbaya akachimba uwanja, lakini ya pili ndio ile alopiga pasi Iddi Nado, ambaye mimi kwangu labda kwa sababu anacheza Azam acheze Simba au Yanga ndio maana haimbwi.
Waliizuia.
Iddi Nado mechi mbili share za chani. Mechi ya kwanza dhidi ya Burkina Faso ka assist goli la Mohamed Hussein, jana ka assist goli la Shabalala la Shomari Kapombe. Ni vile kwa sababu hachezi Yanga au Simba, timu pendwa hapa nchini. Kwa hiyo watu hawawezi kumzungumza, wanaona mtu wa kawaida kwa sababu aliwahi kupita Yanga.
Mbona fair anazungumza huko kwa Azam?
Lakini ukishakuwa mchezaji wa hizi timu za huku chini, makosa yako ndio yanaonekana zaidi kuliko ubora wako.
Ubora wako.
Iddi Nado angekuwa let's say hajapatia pale, mechi angekuwa hizi anaharibu, ungesikia watu wanamzungumza, hamna winga pale, yani kocha sio kwa nini anaanza naye. Lakini ndio mchezaji ambaye kaja na muendelezo wa kutengeneza nafasi kwenye mechi zote mbili. Imagine jana kazi iliyoshinda viungo kudondosha nyuma ya ukuta wa mabeki, yeye kafanya kwenye pasi yake moja tu muhimu. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Iddi Nado ni mchezaji ambaye anapaswa kupewa credit kwa sababu amekuwa na muendelezo uwanjani, ameasisti goli mbili kwenye mechi mbili, na kwa nafasi anayocheza yeye ni either afunge au atengeneze nafasi.
Sawa.
Lakini kipekee kama tuna muda nimzungumzie Fadlu Davids.
Basi Fadlu tena. Fadlu Davids kwenye timu ya taifa Tanzania.
Ngoja kwanza nitoe hela kwanza.
Ana jambo lake na Fadlu.
Ngoja kwanza nitoe Karuke na Fadlu Davids ambaye anahusika kidogo na timu ya taifa, hapo ndo amenichanganya. Anahusika vipi? Yaani tunazungumzia Taifa Stars, wewe umemleta Fadlu hapa Chisano kivipi?
Wewe niwakumbushe watu. Mimi namshukuru Fadlu Davids kwa sababu alimtoa Shomari Kapombe usingizini. Nakumbuka mara ya mwisho Shomari Kapombe kufanya mikimbio kama alofanya jana ile ambayo ilitusaidia kufunga goli.
Ana invert kabisa unamuona.
Ile mikimbio mara ya mwisho Shomari ambayo iliilipa timu yake ilikuwa Simba mwaka 2021, msimu wa 2020-2021. Kwenye mechi ambayo Simba walikuwa wanacheza wakishinda wanaenda hatua makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Shomari Kapombe alifunga goli la pili ambalo lilitokana na rebound ambayo ilipigwa shuti na Rally Bwalya. Alafu goalkeeper wa FC Platinum akacheza, Shomari Kapombe akaenda akafanya rebound akafunga. Tangu hapo Shomari Kapombe hakuwa na consistency ya kufanya mikimbio kama ile ambayo amekuja kuifanya tena msimu huu akiwa na Simba, na mpaka umeona jana kwenye timu ya taifa amefanya tena mikimbio ile, amekuja amefunga. Watu wamewahi kutoa mifano, Shomari alikuwa anafunga wakati kwa Azam, lakini mara alipokuja Simba kile kitu kilikuja kikakata. Lakini nimekiona mimi kwa Sven Vandenbroeck wakati huo Simba na FC Platinum, Shomari Kapombe yeye ndo alisababisha penalti kwa mikimbio yake kwenye mechi dhidi ya FC Platinum mwaka 2021. Erasto Nyoni akafunga goli la mkwaju wa penalti kabla ya kwenda half time. Second half Rally Bwalya alipiga shuti, goalkeeper FC Platinum akacheza, Shomari Kapombe alikuja akafanya mikimbio kama jana, akafanya rebound akafunga. Ilipita muda mrefu sikupata hizo movement kutoka kwa Shomari Kapombe mpaka msimu ule umalizika nilipokuja kuziona kwa Fadlu Davids. Na kama mnakumbuka mechi dhidi ya RS Berkane, Shomari Kapombe alikwenda kwenye eneo la kushambulia kama jana vile. Ilipigwa moja hivi akaigonga kwa kichwa cha kudive cha kuchumpa, mpira ukapaa. Watu wakashangaa, Shomari kakosaje? Wakasahau kufikiria Shomari amefikaje kwenye eneo la mwisho. Ni kwa sababu Fadlu alianza kumrudisha Kapombe kwenye ule ubora ambao tuzoea kumuona nao. Kwa mimi jana Shomari Kapombe wakati amepokea pasi murua safi kutoka kwa Elinado, mimi kwangu kilinivutia kumbukumbu ya miaka mingi iliyopita Shomari Kapombe kufanya movements kama zile.
Okay.
Ndio maana nikasema tangu alipoondoka Azam, Shomari alikuwa anafunga magoli Shomari Kapombe. Shomari Kapombe akaja tena kutoka kwa Sven Vandenbroeck akawa Shomari Kapombe ambaye anafanya mikimbio kuingia kwenye box. Jana kabla ya jana msimu huu uliomalizika akiwa na Simba ya Fadlu Davids, Shomari Kapombe ameshafanya attempts nyingi akiwa kwenye eneo la mwisho sana, akawa anakosa.
Kosa kosa nyingi sana. Yuko ndani kabisa ya box yani.
Na msimu huu alisababisha penalti mechi dhidi ya Namungo, Shomari Kapombe akiwa ndani ya box. Msimu huu Shomari, yes, msimu huu na mechi nyingine kwa dhidi ya JKT Tanzania pale uwanja wa KMC.
Na JKT nyingine.
Kwa hiyo maana nasema mimi kwangu Fadlu Davids namshukuru sana kwa sababu amekuja kumaximize potential ya Shomari Kapombe kwenye kufanya movement kama mlinzi wa kulia kuingia kwenye eneo la mwisho, kwa sababu ni ngumu kumuona beki wa kulia huko kwenye 6 au kwenye mita 8 ya box la goalkeeper.
Thamani.
Wakati ilikuwa Shomari lazima amwage maji bwana, apige cross.
Hata Mohamed Hussein si unaona anachokifanya?
Yes, Fadlu Davids mimi kwangu namshukuru sana kwa hilo, lakini lazima pia nimsifu na Shomari Kapombe mwenyewe ambaye alifanya huo uthubutu baada ya kuona watu wote wa Mauritania kule nyuma wamefocus na washambuliaji, yeye akarun behind side of the defenders, sehemu ambayo defenders kwa inakuwa ni kama wako blinded, huwa hawaoni zile movement. Shomari ndo amefanya, ameenda amefunga kabisa.
Kwa anapita nyuma yao, shwap! Anakutana na mpira anaweka.
Kwa hiyo mimi kwangu mzee bwana hapo Fadlu anastahili pongezi bwana.
Sema alikandamiza sana.
Alikuwa Shomari pia, ni mlinzi ambaye amebadilika, sio wale walinzi wa zamani mpaka aende pembeni afu ndo apige cross.
Alisababisha yeye. Mwisho wa kibendera apige cross.
Sasa hivi Shomari kabadilika, anacheza kisasa. Beki ambaye anaingia mpaka ndani ya 18 anapiga V pass.
Sasa nyinyi si mmezungumza?
Najua hawapendi watu wataleta, unajua Simba Yanga hii timu ya taifa, Lakini lazima tutoe credit, kocha amekuwa na mchango mkubwa sana, kocha wake wa klabu.
Ila ni sawa kwa sababu alivyombadilisha matokeo yake yanaonekana kwenye timu ya taifa. Sasa wewe uko wapi?
Na ndio maana tukasema chukua matukio Ya ligi msimu huu, ligi iliyomalizika, Shomari Kapombe kazalisha penalti zisizopungua 3.
Ambazo anakutwa ndani kabisa yani.
Mechi dhidi ya Mashujaa, mechi dhidi ya JKT Tanzania na mechi nyingine dhidi ya Namungo.
Ulizungumza na Namungo pia ile.
Kwa msimu huu Shomari Kapombe kasababisha penalti 3 kwa movement alizofanya kama jana. Ile ya jana mlinzi angekuwa amemuona Shomari alafu yuko too late, angemkumbatia.
Ingekuwa imewekwa pia.
Ile ni penalti. Kwa hiyo lazima wakati mwingine tukubali tu, na timu ya taifa sio dhambi mchango wa kocha eti wa Simba tukiutaja kwa sababu mzaji amebadilisha. Ni kama leo hii partnership ya Bacca na Jobu, huwezi kutenganisha kusema kwamba makocha waliowahi kupita Yanga, especially Mohamed Nasreddine Nabi na Gamondi, wame strengthen sana hii partnership ya Jobu na Bacca, na ndio hii inatubeba mpaka leo timu ya taifa.
Baka.
Hiyo sio dhambi. Yaani leo hii mimi siwezi kuamini kwamba timu ya taifa tu tunaweza kumsifu mwalimu kwamba peke yake amewafanya Bacca na Jobu wawe vile. Ni makocha wa klabu wamewashape wale mabwana, wamekuwa na partnership unbreakable, haiwezi kuvunjika kirahisi.
Hapana. Ndio. Na professionally hata ukiangalia mataifa
Kwa Hamza msimu huu wa ligi amekuja Tanzania kacheza vizuri sana, lakini kwa nini hajapenetrate pale kuanza na mmoja kati ya Bacca au Jobu? Kwa sababu ile ni partnership ambayo iko strong kuliko kuja kutengeneza partnership mpya ya Hamza na Jobu au Hamza na Bacca. Kocha anaona hii partnership ambayo kwenye klabu yao ndio imekuwa na mchango mpaka klabu haijaruhusu goli nyingi.
tuanze na hii kwanza.
Partnership hii ndio inatakiwa ije ianze timu ya taifa. Kwa hiyo yani wala sio dhambi kusema bwana Fadlu ametia mchango wake pale kwa kumtransform Kapombe aendelee kuwa mchezaji anayefika kwenye eneo la mwisho. Kwangu mimi nafikiri inawezekana ikawa ni watu wa majungu tu.
Sawa bwana, epuka majungu, zungumza ukweli, na hapa ndio sehemu ambayo tunayajadili ya kimichezo kinaga ubaga, yani ile kindakindaki, yani bila kupepesa pepesa, na wanafahamu akina Yasini Rajabo akipatikana maeneo ya Msumbiji, anasema anasikiliza.
Ngoja niwaone kwanza Azam FC wamemposti Dinado.
Oho, oho.
Wao wenyewe wanamthamini mchezaji.
Oho, mbona nongwa? Kwani shida?
Nione hapa Azam.
Lakini pia Teddy, nimekuona Teddy anaipongeza Taifa Stars, lakini pia Akiba Alex anazungumza na sisi. Abel Bahati pia anaomba tukufahamu. Sawa. Sijaelewa vizuri ndugu yangu hapa, utanieleza vizuri, utaandika tena. Lakini pia Zaharan Shekilango pia asante kwa wote ambao wanaendelea kuandika kuhusiana na timu ya taifa Tanzania, ambao jambo tumeanza nalo kwenye kampa kampa tena. Bwana, ulizungumza kitu hapa Nation kusababisha kuonekana kwa udhaifu wa timu ya taifa Tanzania, lakini bado imefanya vizuri kwa kupata ushindi.
Mauritania.
Lakini ukasema kuna mtu unataka kulia naye, ni nani?
Bwana, mimi na Yusuf Kagoma, unajua ni kiungo mkabaji ambaye anategemewa na Simba, lakini pia hata timu ya taifa. Staili yake ya ukabaji imekuwa ina athari kwa timu ya taifa na hata Simba mechi yao dhidi ya RS Berkane, mechi ya pili ambayo walicheza Zanzibar, alipata kadi mapema tu katika kipindi cha kwanza. Marefa wa Kitanzania kina Ramadhani Kayoko, kina Heri Sasi wamekuwa wakimtengenezea mazingira ambayo yanamlemaza Yusuf Kagoma. Namna ambavyo anacheza foul, hakuna kumuonya. Nilikuwa naangalia takwimu hapa, amecheza mechi 18 za ligi, dakika zaidi ya 1100, lakini ana kadi ya njano moja tu akiwa na klabu ya Simba.
Okay.
Style yake ya uchezaji, mechi yake ya kwanza dhidi ya Burkina Faso alicheza rafu 4, ambazo katika hizo rafu 4 kuna rafu moja ndio ilimfanya akapata kadi ya njano. Jana mapema tu dakika ya pili alipata kadi ya njano, na Kagoma kutokana na kupata kadi mbili za njano atakosekana kwenye mchezo unaofuata. Kwa hiyo moja kwa moja hapo tayari ameikosti timu.
Timu.
Kagoma ni kiungo mkabaji mzuri, lakini anatakiwa kuongeza skills katika ukabaji wake. Hii staili ambayo anakwenda nayo ya kutumia nguvu kiukweli si nzuri. Kuna mpira mmoja jana alipewa pasi na Yakubu Selemani goalkeeper. Mpira ule hakufanikiwa kupata vizuri. Baadaye alikuja kukabwa na mshambuliaji wa Mauritania. Wakati anajaribu kuupata tena mpira alikwenda kumchezea rafu yule mshambuliaji. Na bahati nzuri ni kwamba Refari hakwenda tu kuangalia kwenye VAR, lakini kama refari angeenda kuangalia kwenye VAR, pengine angekutwa na kosa jingine na angepata kadi nyingine ya njano na ingekuwa nyekundu. Kwa hiyo Kagoma ni kiungo mzuri, ila anatakiwa kubadilisha staili yake ya ukabaji, aongeze umakini, lakini pia apunguze kutumia nguvu. Sio kwa kuwa wewe ni kiungo mkabaji basi rafu iwe sehemu ya unaitwa sijui mvunja kuni. No, lazima ubadilike kwa sababu ipo siku atakuja kuikosti, ashaikosti Simba kwenye mechi yao ya fainali. Na vipi je sasa akiendelea kwa hiyo style? Kwa hiyo namuona ni mchezaji mzuri, lakini anatakiwa kubadilika style yake ya ukabaji.
Ae, mimi nafuta, nafuta,